Tena ya kitajiri sana. Sasa kama ni familia, nataka familia iwe familia ya kitajiri, nawezaje kupambania ndoto za ndugu zangu pasipo kuwawezesha na wapambanie ndoto zao wenyewe? Maana siwezi kuwapa utajiri, ila naweza kuwapa njia za kufanya wawe tajiri. Kweli katafakari, akaja akapata majibu, akaona akapiga simu siku hiyo akamwambia fulani na fulani kama wapo naomba niongee nao. Wakaitwa kikao, akaongea nao. Namuomba samani, wote mpo? Naomba kila mtu nawapa miezi miwili, kila mtu atangaze anataka shilingi ngapi ambayo itatosha kwenye msingi wa kukwamua maisha yake aweze kupambania ndoto zake. Au anayetaka kitu anataka kitu gani cha kuweza kupambania ndoto zake ili afike malengo. Basi aliwaachia homework hiyo, alafu akakata simu. Kila akimpigia ili ampe matatizo yake hapatikani, kila akimpigia hapatikani. Kakaa takribani mwaka mwingine, akaja akampigia tena mama yake. Kumpigia mama yake akapokea, akamwambia naomba nitumie namba za watu wa ndugu zangu zote, kila mwenye namba yake nitumie. Akatumiwa. Baada ya kutumiwa zile namba, akablock namba zote, ile laini alokuwa anamtafutia akaivunja, ila zile namba anazo kule. Wakawa kila wakimtafuta ampate, wakiwa na tatizo watu wanakuja tu, wakapewa namba hao wafanyakazi wake. Mfanyakazi wake mmoja akapewa namba, baba mzee akapewa namba na mama naye akapewa namba, kwa sababu mama na baba hawaishi pamoja, kila mtu yuko sehemu yake. Kwa hiyo walikuwa alishatengana, kwa baba yuko sehemu yake na mama yuko sehemu yake, kwa hiyo ndio maana kila mtu kapewa mji wake kiuhalisia. Sasa wakiwa na tatizo wanapiga hiyo namba, yao mfanyakazi anakuja anatatua hayo matatizo. Tatizo kubwa ina yoyote, na maana yule anajua jinsi gani anampataje bosi wake. Amekaa akaona, akawapigia, ehe, kile kikao mlichokaa mmefikia wapi? Kila mtu akasema, mimi nataka milioni 10. Huyu mimi nataka milioni 10. Huyu nataka milioni 10. Unataka milioni 10, milioni 10. Hivi mnahisi milioni 10 inaweza ikatatua matatizo yenu na mkatoboa maisha, au mnahitaji kwa sababu hamna mkononi? Akaambia sasa hiyo ndo utajua kaka unafanyaje. Akakata simu, akakaa mwezi mmoja, akampigia yule wa kiume, akamwambia kutokana mimi kazi zangu za Tanzania kuna watu ambao nawaagiza. Sasa nimeona nikuchukue wewe huo unasimamia biashara zangu, lakini sihitaji ndugu yangu, ndugu yako, mama yako, mama yangu, baba yako, baba yangu, yoyote ajue kama wewe unasimamia kazi zangu kwa sasa. Kauli mbiu ya kazi zangu nazokupa usimamie katika maisha yangu, sihitaji sifa. Yaani usiwe na sifa, usiwe unajiona, usiwe unatamba mjini, kuwa very serious. Akasema sawa kaka, mimi nimekuelewa. Haya, nitakupa maelekezo. Kakaa siku mbili, akapewa maelekezo. Nenda sehemu fulani, utakutana na mtu fulani, kuna hela utaenda utazikuta, utachukua zile hela, atakupa maelekezo na kuna nyumba atakupa. Akaenda akakutana naye, akaenda kuna nyumba akapelekwa, akapewa nyumba na kila kitu, akapewa na gari, akapewa na zile hela. Sasa ndo hapo kazi zikaanza. Zimeanza kazi ya jamaa. Baada ya kuona sasa zile hela anazopitia pitia kuzigawanya huku kugawanya huku ni nyingi, akaingiwa na tamaa yule ndugu yake. Yaani mdogo wake kaingiwa na tamaa. Kuingiwa na tamaa, akawa anaenda kufanya starehe na wanawake, anaenda kufanya starehe na masela hivi, anaenda kutumia tu pesa maklabu. Yeye ana uwezo wa kumgonga mtu na akagonga gari ya mtu afu akatoa hela, au akaenda Gombana na maaskari, akawalipa hela, yani haeleweki eleweki. Dakika mwisho kaka yake akasikia ile taarifa. Kusikia ile taarifa akamwambia, bwana mdogo wangu, naomba kila kitu changu kiache hapo, pesa zangu namtuma mtu aje azichukue. Alivyosikia vile, akachukua yale magari ya kaka yake akauza yote. Yote ameuza. Kauza yale magari. Baada ya kuuza yale magari, zile pesa alizokuwa nazo za blaza yake za biashara akaondoka nazo. Kaondoka nazo, ile nyumba akashindwa kuuza ile nyumba kwa sababu ina vipengele vingi na hakupewa hati. Kwa hiyo kuondoka yeye akaenda akatumia zile pesa, akatumia akauzauza yale magari yote, akatoka hapo akaenda kujenga nje ya mji kidogo. Akajenga nyumba yake. Ile nyumba kwa ajili alikuwa kashaingia kwenye starehe. Ile nyumba ikawa thamani aliyopanga ni ramani nyumba itakuwa hiyo nyumba ya kifahari, lakini ilishindikana kutokana na zile hela zilishaisha. Sasa basi, baada ya kuisha zile pesa, kakake akaja akampigia simu. Umechukua pesa zangu, nimekuamini kama ndugu yangu, nimekupa kila kitu, lakini umekuja kuniona mimi sistahili kukusaidia kukufikisha malengo yako. Umeona uchukue pesa zangu ndio utafika malengo. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atakujali. Hakika hizo mali kama mimi nimevuna kwa jasho na damu, basi wewe zitakufikisha mbali. Lakini kama mimi nimejitoa kupambana na Mungu mwenyewe anajua jinsi gani nilivyopambana, hilo ni jasho langu mimi, haziwezi kudumu ase. Kweli jamaa katabika katabika katabika, dakika mwisho sasa akawa anapiga, maisha yakampiga sana, akawa anapiga simu sasa, anapiga simu, kaka, mimi siwezi kuelewa, nitafanya kitu chochote kibaya. Akawa anaenda kwa waganga kufanya shiriki ili mradi arudishwe kazini. Kila anapoenda kwa mganga, ujue Mwenyezi Mungu naye huwa na sheni zake. Unaweza ukaloga ukaloga sana, lakini Mwenyezi Mungu naye anaangalia huwa analoga kwa ajili ya kitu gani, huwa anaenda kushughulika kwa ajili ya kitu gani, kama riziki alishapewa, kama nafasi alishapewa, hicho anachokitaka ni kitu gani. Kwa hiyo alijitahidi sana mpaka ikafikia wakati sasa alikata moto. So kukata moto kufa simaanishi hivyo, yaani aliishiwa nguvu. Kwa hiyo akawa akakubali kuishi maisha yake ya kimaskini sana, yaani alirudi maisha tofauti hata alokuwa nayo. Kwa hiyo kabaki na nyumba, kuuza nyumba anashindwa, pa kukaa hana, familia yake ishakuwa ni kubwa, ana watoto, ana watoto wa ndugu yake, kiasi kwamba ni alishindwa kuelewa ni kipi ambacho atakifanya kitamsaidia kwenye maisha haya. Sasa hapo mpaka sasa hivi sielewi nifanyeje. Hapo anapotafakari kusema mpaka sasa hivi haelewi afanyeje, blaza yake akapiga simu kwa mama yake, mwanao umeona alivyonifanyia, sitaki kumuona akanyage hapo kwangu. Akapiga simu kwa baba, mtoto wenu simuona alivyonifanyia, sitaki kumuona akanyage hapo kwangu. Yule jamaa maisha amemshinda, mama yake anatumiwa riziki, anatumiwa kila kitu. Akiona haelewi anapiga simu kwa mama yake. Siku zote mtoto kwa mama hakui. Mama yake anamsaliti mwanaye ambao anamsaidia kumpambania, kujitoa kwenye maisha yake yote, mama yake aishi vizuri. Lakini yule yule alomfanyia mabaya kaka yake, yeye ndo anamkumbatia na kutoa pasenti kumpa, kutoa vitu kumpa, yani anampa support ya kila aina. Na pia hapo hapo mama yake anamuona yule kaka yake ni mbaya, ila huyu mwanaye ambao kamfanyia ubaya kaka yake anamuona ndio mzuri na ndio anamkumbatia. Kubwa jalala, kaka yake hakujali, bado anatoa riziki kwa mama yake, sababu anaona hata kama asipotoa riziki kwa mama yake bado itakuwa ni aibu na fedheha kwake, kwa sababu yeye ni tajiri afu mama yake aishi maisha ya shida. Akaona isiwe tabu, anaendelea kupambana kukidhi mahitaji ya mama yake. Mama yake anachokitaka anamtimizia kwa wakati. Alikaa hata kama mwezi hatumi chochote, lakini alikaa alifikiria, akaona hapana, kama mama pia angeweza kunisaliti na kuwa na hasira ya kuwa asinizae, basi hata mimi nisingefika popote kwenye maisha yangu haya. Haya yote nimeyapata kwa sababu ya mama kuniweka tumboni miezi 9 na kunizaa. Kwa hiyo alipiga konde moyo, akaona sio bora niendelee kupambana kumtumikia mama yangu, nimpe kila kitu ambacho anahitaji cha kifamilia, cha kimaisha. Maisha yakaendelea, maisha yameendelea, akarudia dada zake, akawa saa akawapa namba dada zake wawe wanawasiliana naye, akiwa na shida anawatumia, akiwa na shida anawatumia. Dada zake nao walifanya yale yale, wakawa sasa ikafikia wakati sasa wenyewe kwa wenyewe wakawa wanaendeana kwa waganga kulogana, kwamba huyu asiongee na kaka, huyu asiongee na kaka, huyu asiongee na kaka, huyu asiongee na kaka. Wakawa wamesahau tena hata mabinti kumpigia kaka yao kuongea nao kuhusu masuala msingi wa kimaisha, wakawa wamesahau tena. Wakawa kazi yao atakayepata riziki anaenda kuloga kwamba aje akae na mamake, kwamba kwa mamake kuna riziki, kuna kuja pesa, kuna mali, kuna magari, kuna nini, kuna nyumba nzuri. Akawa anaona wao wanaona ni kuloga kwa waganga ili wakae na mama yao, sio kukaa kumpigia simu kakao kumuelezea shida zao ili waweze kukizi mahitaji ya maisha yao. Wanachoona wao ni kuloga kuja kukaa na mamao. Sasa basi, kama kukaa na mamao ni utajiri, siwezi elewa katika maisha hayo kama inatokea automatically maisha hayo yanakutokea wewe au yapo kwenye familia yenu, mtu kama huyo yupo kwenye familia yenu, kiuhalisia nyie au wewe utafanya kitu gani? Inaendelea, ila tumeweka pause.